Ya haraka waathiriwa wa ubomozi huo. Watu wawili wanauguza majeraha ya risasi baada ya makabiliano kati ya maafisa wa polisi na wavuvi wa ziwani Naivasha ambao waliandamana kulalamikia wavuvi haramu ama uvuvi haramu katika ziwa hilo ambao umesemekana wakiiba vyombo ama vifaa vya uvuvi na pia kutoweka na mlinzi mmoja.
Katika barabara ya Moi South Lake Naivasha zimetatizika kufuatia makabiliano makali baina ya maafisa wa polisi na wavuvi wa ziwa Naivasha. Makabiliano haya yametokea baada ya wavuvi kuandaa maandamano kulalamikia uvuvi haramu katika ziwa hilo.
Asubuhi wa kuamkia leo tumesikitika sana juu tumepigiwa simu na soja, kuna wakora, sinaweza waita wakora kwa sababu hatuwajui. Walikuja wakavamia beach, wakavunja stores za fishers, wakaiba engine, wakanyang'anya hao engine ya patrol.
Kikosi ya Coast Guard imeungana na wahalifu ndio wanavua kwa hii bahari. Wale ambao wanakuwa na license hawafanyi chochote kwa hii bahari.
Mbali na uvuvi haramu, wavuvi hawa pia wameghadhabishwa na hatua ya wahalifu hao kutoweka na vifaa vyao vya uvuvi, huku mlinzi wa eneo hilo akiripotiwa kutoweka.
Katika hiyo hali tunakuanga na wale wanatulindia hizo maboti zetu, tuko na masoja ambapo soja wawili walitoroka na wakachukua mmoja wakaweka kwa bot, ambapo saa hizi tuna huzuni ya kwamba tumesikia wamemuua kwa maji.
Wanachukua boti zetu, injini zetu, wanapiga nini store mateke, wanachukua nini injini zetu, wanavunja store, na wamekuja zaidi watu wa 40.
Kulingana na wavuvi hawa, kisa kama hiki si cha kwanza, huku juhudi zao za kutafuta suluhu kutoka kwa asasi husika zikiambulia patupu.
Kama hii kikosi ya Coast Guard haiwezi kuwa reformed, au wote out, because watuletee wengine wageni tukifikiria watafanya the good work, wakuwa na ile the good will, but hawafanyi hivyo.
Wavuvi hawa sasa wameitaka serikali kuu kuingilia kati na kusaidia kukomesha wahalifu hawa, kwani kulingana na wao hatua hii imesababisha hasara kubwa, huku.